Katika kitabu Kashfu al-Asrar wa Tabri'atu al-A'imma al-Athhar lilMusawi, nitasoma maneno ambayo ndiyo itikadi ya mwisho kabisa ya mashekhe wa Kishia juu ya Mtume sallam na wakeze Aisha na Hafsa. Qala sayyiduhum Ali Gharawi, ambao ni katika mashekhe wakubwa wa hauza kule kwao. Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir lana. Wallahi maneno ni mazito, lakini wacha niyasome, labda yatamsha hisia za Waislamu wafahamu ni watu wa aina gani. Lakini wallahi naqilu al-kufr la yakfur. Mimi nitanukuu maneno ya ukafiri hapa, wao ndio walizungumza, si mimi. Na tumuombe Allah atusamehe, lakini tukiyataja asa watu watakuwa wenye kufahamu hawa watu ni watu wa aina gani. Nimetaja kitabu katika ukurasa wa 24 wa Kashful Asrar, Al-Musawi asema inna an-nabiyya la budda an yadkhula farjuhu an-nar li'annahu wati'a ba'd al-mushrikat. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima kuwa farji yake, tupu yake itaingia ndani ya moto wa Jahannam. Huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndivyo wanavyozungumzwa na Rafidha. Na bado الناس يتعاطفون بهؤلاء المجرمين. قالوا لأنه وطئ بعض المشركات, sababu amewaingilia baadhi ya washirikina. Haya ni maneno wayazungumza Rafidha juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, hawa kweli wampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni wa kweli katika madai yao kuwa watetea ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Ittaqullaha ya Rafidha, wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa itafikia hali kama hii na bado Waislamu wanaojinasibisha na sunna hawana ghera ya kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka mtu kusema inna an-nabiyya la budda an yadkhula farjuhu an-nar, sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, hii ndio hukumu ya Rafidha kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kitabu Kashf al-Asrar, na wao ni katika vitabu vya maulama wao wanaowategemea. Haya ni maneno wanayozungumza. Kwa hivyo ikiwa kufikia hapa bado kuna lawama kuwazungumza Rafidha na kuwabainishia Waislamu hali yao mbovu waliokuwa nayo, basi itakuwa moyo umekufa kikweli, na madai yetu kuwa tumpenda Mtume sallam hayatakuwa ni ya kweli. Na nishawahi kutaja hapa, zungumza katika vitabu vyao ni khutba ya Jumaa, kuwa wao waitakidi mtu mweusi haingii peponi. Kwa nini basi mwalingania watu weusi waingie katika dini yenu? Si muache tu vile walivyo, mna haja gani na wao? Ikiwa nyinyi mwaitakidi katika vitabu vyenu kuwa hawaingii peponi, na mkiwaona mtaona wanapojipiga vifua maskini, sababu hawana ilmu. Wao wenda tu kwa sababu kuna jambo fulani ameahidiwa, basi atakwenda tu afanye kile anachokifanya. Allahu musta'an. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala sunnah hatta nalqahu wa huwa radin 'anna.